Lazima uwe na hicho kitu ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaweza kusikia watu wao wanasema wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wakapewe nyota ya biashara. Ukisikia kwamba wanaenda kwa waganga kienyeji, maana yake asipochukuliwa, usipochukuliwa wewe, maana yake amechukuliwa jirani yako. Na wote wanaotumia nguvu za giza, wawepo Tanzania, wawepo Mwanza, wawepo hata Arusha, hata Marekani, mtu yoyote anayetumia nguvu za giza na mtu yoyote ambaye hamjui Mungu lazima aibe nyota, ni lazima. Na yoyote yule unamwona anaenda kwa waganga wa kienyeji, ambacho huwa anapewa ni hiki kitu kinaitwa nyota. Ndio maana unaweza ukajiona unaishi kwa awamu mbili au tatu. Zamani ulikuwa tajiri sana, lakini leo hii wewe sio tajiri, umeshuka. Ukiona ulikuwa na uchumi mzuri alafu umeshuka, kitu kilichopungua kwako sio maombi, hujamkosea Mungu. Watu wengi mambo yao yanapoharibika wanafikiri wamemkosea Mungu. Asilimia kubwa ni watu wameibiwa kitu kinaitwa nyota, au kwa lugha ya kawaida kinaitwa kipawa, au kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa talenti. Hivi jamani, naeleweka kweli?
Amina.
Nataka watu tuelewe ili usipende kudanganywa. Kwa hiyo jambo hilo, hii swala la nyota limekuwa ni jambo kubwa sana tangia zamani za zamani kabisa. Sema nini tu, wachungaji wengi hawakuweza kufundisha nyota kwa sababu wengine hawajui kabisa, au wengine miongoni mwao wanaiba wenyewe. Kwa hiyo wakifundisha wewe utashtuka. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo ndio maana unaweza ukaona watu wanaweza kutafuta mcheza mpira anayecheza namba 10, maana yake Tanzania hapo wakatafuta wakamkosa, wakaenda Kenya wakamkosa, wakaenda Marekani wakampata, wakamgharimikia fedha nyingi, kwa sababu Tanzania hakuna mtu kama huyo. Na hicho kipawa maana yake anakuwa amepewa na Mungu yeye, ili kimfaidishe yeye. Lakini watu waweza kuiba. Hivi ndugu zangu, naeleweka kweli?
Amina.
Wanaiba hicho kitu ulichopewa wewe. Na kipawa nilisema jana hivi, sio mpaka mtu eti uokoke ndio upewe kipawa. Kipawa hiki unapewa mtu yoyote yule. Kwa hiyo awe mpagani, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, ni Mungu huwa anatoa vipawa. Ndio maana nikasema hivi, wengine ni wacheza mpira, wengine ni wacheza utamaduni, wengine ni wanamitindo, wengine wanashona, wengine wauza ng'ombe, wengine ni wakulima, wengine ni wafugaji. Hayo mambo yote nayataja, sio kwamba Mungu eti sio kwamba Yesu amewapa. Yesu angewapaje wakati yeye Yesu maana yake kiongozi wa Wakristo? Kwa hiyo nyota inatolewa na Mungu Baba ili mtu anapofanya jambo hilo limfanikishe yeye na familia yake. Lakini wanadamu huwa wanaiba hicho kitu, wanajitwisha wao wenyewe. Ndio maana nilikuwa nasema hivi, kilichoibiwa kibibilia kinarudishwa. Ndio maana wazungu wana maneno matatu. Tatizo la watu.
Hiyo maiki haijafika mtu huyo bwana. Miujiza wanachanganya. Yesu amesema mambo yafuatayo matatu. Mtu akiwa mgonjwa, Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, hao wagonjwa watapata afya. Lakini kama mtu amechukua mguu wako anautumia kuvutia madini kule, maana yake ukiweka mkono ili apone, huyo mtu anapona. Anaponaje wakati mguu uko kwenye madini? Kinachotakiwa maana yake ufanyike urejesho. Ndio maana wazungu wanasema restoration. Haya, mtu umevamiwa na nguvu za giza, Biblia inaruhusu maana yake ufanyiwe ukombozi. Ndio wazungu wanasema deliverance, maana yake kukombolewa, umevamiwa. Sasa shida ya kanisa, kila kitu ni toka pepo, toka pepo, wakati mguu haupo. Ndio maana tunaweza tukaona watu walemavu, lakini mlemavu huyo alipata ulemavu tu pale tu alipofilisika, kalemaa na kulemaa. Sasa walemavu wengi sio kwamba eti ni walemavu, no, ni watu wanachukua mpaka viungo hivi vya binadamu unavyoviona hivi, ni biashara za wanadamu, na wachukui kiungo tu, lazima uwe na nyota. Ndio maana watu wa zamani, watu mfano Mwanza walikuwa wanaita neno vizimba. Vizimba, ndugu zangu, tunajua watu wananiangalia tu. Ndugu zangu, tunajua vizimba. Ukisikia mtu vizimba, maana yake mguu wa binadamu unachukuliwa unaenda kutumika kwenye duka fulani kuvuta wateja. Alafu kitu kingine, mguu huku unaweka ule wa bandia. Kwa hiyo mtu anatembea na mguu, anakuwa na mguu wa miti, alafu watu wanatumia viungo vyake kule. Ndio maana kuna miaka fulani ilitokea Mwanza tatizo moja, albino alikuwa anakatwa viungo. Uliwahi kusikia? Na wakikatwa viungo, waliwahi kukata viungo, maana yake wanapeleka kwenye migodi, alafu baadaye wanapata madini, si ndio? Baada ya hapo serikali ikaamuru waganga washikwe. Kwa sababu gani? Walikuwa wanatumia neno moja la Kisukuma, wanasema uaguzi, maana yake si ndagu, si ndio? Wanaambiwa kwa waganga, sio kila albino alikatwa mkono, mpaka uende kwa mganga umuulize, nataka mimi niwe tajiri, ndio aseme albino Peter, tuletee kiungo cha albino Peter. Sasa kile kiungo kinakuwa, huyo ni mtu mwenye kipawa na fedha. Maana yake akikata mkono, maana yake nyota imeenda kule. Ndugu zangu, hata kushtua kidogo, amen, tuko pamoja. 18:11 Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wa 11, 12, 13. Hapo utaweza kuelewa vizuri. Tuwe tunasema hata amen, ndugu zangu.
Amen. Ufunuo 18 kuanzia mstari wa 11.
Na
Biblia inasema, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
unatulia tu kwanza hapo.
Amen.
Hapa unisikilize vizuri. Hapa tumeona kuna aina ya wafanyabiashara ambao wafanyabiashara hao hawakai mbinguni, ni wafanyabiashara wa nchi, lakini wanalia, alafu cha pili wanaomboleza kwa sababu hakuna mtu anunuaye bidhaa zile walizonazo. Inawafanya waanze sasa kuomboleza.
Kwa sababu hakuna mtu ananunua bidhaa zao, na bidhaa wanazoziuza ni hizi hapa zifuatazo. Haya, twende sasa.
12.
12.
Bidhaa ya dhahabu
Yaani wengine wako kwenye madini wanauza dhahabu. Dhahabu tunajua.
na fedha
Wengine tunajua wale wanafanya bureau change, tunajua. Yaani unakuwa na dola alafu unataka shilingi, mtu anakubadilishia. Hawa wanafanya kazi hiyo.
na kito chenye thamani
Hapa tunajua sonara. Wangapi tunajua sonara, ndugu zangu? Unaenda una harusi, unaenda unachongewa kipete cha dhahabu unachongewa. Wale wanaandika sonara, maana yake wanatengeneza pete ya dhahabu, ya almasi, kapete unapata. Sasa hawa na wenyewe ni wafanyabiashara, lakini wanakaa kwenye nchi na
na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau
wengine wana lulu, wengine wanauza vitani, wengine na nguo wanauza. Ni wote ni wafanyabiashara. Mwanzoni ndio hawa walikuwa wanamuombolezea Mungu kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa zao. Na
na hariri
wengine na mahariri, wengine wanauza manguo mekundu,
na nguo nyekundu na kila mti wa udi
wengine wanauza udi,
na kila chombo cha pembe
wengine hivi vichombo vya pembe hivi,
na kila chombo cha mti wa thamani nyingi
wengine wanachukua wanauza. Kila mfanyabiashara ana biashara yake mbele.
na cha shaba na cha chuma
Wengine shaba, wengine wanatengeneza chuma, wengine wanauza malimali tairi hizi na
na cha malimali. 13. Na mdalasini
wengine wanauza mdalasini. Si wapo hata hapa wanauza mdalasini? Wapo, nao ni wafanya biashara. Na wengine hiliki, wengine uvumba, ili wafukishie wengine makanisani kwao, na wengine na perfume, wengine ubani, wengine wanauza pombe,
na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya zeituni
wengine wanauza mafuta na mzaituni, kama anauza maposta, naye ni mfanyabiashara tu.
na unga mzuri
Na wengine unga mzuri, wengine wanauza ngano, wengine kama Wasukuma wanauza ng'ombe, Wamasai wanauza ng'ombe.
na ngano na ng'ombe
Nao ni wafanyabiashara, wanaishi kwenye nchi.
na kondoo na farasi
Wengine kondoo, wengine wanauza farasi, wengine wanauza, wamejengea ua mkubwa, wameweka magari.
na magari
Ukitaka kununua gari, unaingia unauziwa gari, anakuuzia gari. Wote hao ni wafanyabiashara.
na miili na roho za wanadamu.
Na wengine wafanyabiashara hawa wanauza miili ya wanadamu, alafu cha pili wanauza na roho za wanadamu. Labda urudie ndugu yangu, au Biblia labda imesoma vingine.
Narudia tena, narudia hapa.
Naam.
Na magari
Naam.
na miili na roho za wanadamu.
Na miili alafu na roho za wanadamu. Na wenyewe kuna watu wanafanya biashara hizo, kama unavyouza wewe ng'ombe na kama unavyouza wewe kondoo, unavyouza kuku, unavyouza nguo, na wenyewe wanafanya biashara kuuza miili ya wanadamu na roho za wanadamu. Kitabu cha Ufunuo 13:15. Nataka nifafanue hapa unisikilize vizuri. Yaani kama unakuwa huelewi vizuri, unapiga kichwa chako kwanza kiki, yaani ili kikae vizuri. Nataka nifichue siri hapa, siri mbaya kabisa, kuzimu yote itaanza kulia. Kwa sababu gani? Kwa nini miili na roho za wanadamu na wenyewe wanafanya biashara? Inakuwaje? 13:15 Ufunuo.
Ufunuo 13:15.
Na
Akapewa kutia pumzi
akapewa kutia pumzi
katika ile sanamu
Katika ile sanamu ya mnyama,
ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudia
Naam. Wasioisujudia wauawe.
sanamu ya mnyama wauawe.
Naam, nisikilizeni vizuri. Hivi ndugu zangu, tuko pamoja? Mungu kama amekujalia kuwa na simu rekodi, kwa sababu elimu hii inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini lazima nifundishe. Nataka niwaulize ninyi hapa wakazi wa Shinyanga, wangapi wanawajua Wahindi? Nani anajua